Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio lengo la kuanzisha wizara, maana haikuwepo. Lakini akaona ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Watoto. Kwa hiyo nguvu nyingi, juhudi nyingi zilikuwa zinaenda kwenye Wizara ya Afya. Ikaonekana hii maendeleo ya jamii imemezwa. Kwa hiyo Januari 10, 2022 akaunda wizara. Wizara hii ina waziri Dr. Dorothy Gwajima, katibu mkuu ni mimi, naibu waziri mwanamke Mheshimiwa Mwanaidi, lakini na wakili. Maneno yake mmeyasikia ya kiusomi usomi, ya kiuwakili uwakili.
Sawa
Kwa hiyo mmepata wakili wenu Amon Mapanju. Anatubeba na anafanya kazi kubwa na nzuri.
sawa sawa mama,
Hapa tutarudi tena tukiwa na action plan. Mtatuambia nyinyi mnataka nini?
sawa sawa,
Serikali ni watu na watu wenyewe ndio sisi, lakini na nyinyi serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye ndio nahodha, anafanya kazi kubwa sana tu.
ndio sisi.
Sasa kama rais anafanya kazi kubwa halali, hivi sisi tunalalaje?
Sawa sawa, haitakiwi.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna kitu tunatakiwa tufanye, si ndio? Tutaona. Tutaambiwa tuandikie background na mambo yao na mafanikio na changamoto. Sisi tumekuja kwa nia kuwapongeza kwa sababu mimi nawafahamu tangu nilipoanza biashara yenu, ila sijawahi kufika hapa. Kwa hiyo nimechukua timu yangu. Hawa ni sehemu ya maana wako wengi, ili tuwajue, alafu tujue tunawasaidiaje nini sisi kama serikali hapo mpofika na sisi tuwasogeze.
Nyie mmefunguka kwa nia kwamba mlicho nacho basi sisi serikali tukijue na tuone namna tunavyoweza kuungana na kiwe na faida pia kwa watu wengine hapa nchini. Lakini la pili, hili tumeona pamoja na kusafisha miji, kusafisha mazingira kwa mujibu wa sheria yetu ya mazingira mwaka 2004 na sera ya mazingira ambayo ni wajibu wa serikali pamoja na jamii, lakini zaidi ndani ya shughuli wanayoifanya wameweza kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Hizi ajira zilizotengenezwa zimeenda kwa watu ambao ni wahitaji, ambao wangekuwa mzigo tena kwa serikali, wanatumia madawa kulevya, lakini wao wameona fursa ndani ya vijana wale, wanawalisha, lakini zaidi ya yote wanahakikisha wanapata dawa, wanawapa elimu, wanabadilika. Ninachoweza kukisema Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kwetu imekuwa ni zaidi ya darasa. Kuna mengi yanaangukia kwetu, kuna mengine ukiyaona wamelia wengi, wanaeleza masoko, bidhaa zinaenda China. Sisi tuna ubalozi kule China, tuna wizara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Ni kuwaunganisha hawa ili wapate mitaji ya kutosha kupitia wizara yetu na TAMISEMI, lakini pia waweze kupeleka bidhaa China, huenda wanapata faida mara nne. Na ndio maana kuna ubalozi, kuna wizara ya viwanda, tupo sisi, tupo na TAMISEMI. Na wenyeji wetu tunashukuru. Hoja zenu tumezipokea, tutaona namna ya kwenda kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, na wao waje waone, lakini waje na ufumbuzi kutoka kwenu, tuwe na viwanda vikubwa, wafanyabiashara wakubwa. Na sisi wala nyie mmeshajiwezesha, ni sisi tu kuwapigisha hatua kwa kuonyesha fursa nyingine zilizojificha. Lakini kama ni kujiwezesha, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mmeielewa, mmebaini fursa zinazowazunguka, mmeweza kuzitumia wenyewe. Sisi serikali inakuja kuongezea nguvu ili muweze kupiga hatua zaidi. Mwaka kesho muwe akina Mohamed Dewji na Bakhresa ambao kimsingi mwe mnalipa kodi.
Mafanikio makubwa. Tuna gari tatu, gari mbili za mizigo, gari moja ya mizigo ambayo ni Kenta na gari mbili za kutembelea, kila mtu ana ya kwake. Tumejenga nyumba nzuri ya kisasa. Tuna nyumba zingine ambazo tunaendelea kujenga, ziko kama mbili tatu. Tuna viwanja tunavyo vya kuendelea kujenga. Tuna viwanja vingine viko Kiluvya, Dar es Salaam, ambayo ni eneo kubwa kabisa, eka nzima ambayo katika sehemu nzuri tu. Kwa mafanikio ni tunasomesha watoto, wanasoma shule nzuri, wanapanda ndege watoto. Tunasaidia jamii pale ambapo tuna uwezo wa kusaidia vile vile ndugu zetu, jamaa zetu wa karibu ambapo wana matatizo madogo madogo, pale ambapo sisi tuna uwezo wa kusaidia tunawasaidia. Kwa hiyo ni kweli tumepata mafanikio makubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli katika Hii kazi zetu na tunaendelea vizuri.
Kujiongeza kwangu nikaanzisha hii kampuni mwaka 2009 ikiwa dampo. Kwa wenyeji wa Dodoma wanafahamu dampo kubwa ilipokuwa. Dampo kubwa ilikuwa roundabout ya Iringa. Pale ndio ilikuwa dampo kubwa kabla ile barabara haijapita. Pale mimi ndo nilianzia safari yangu ya biashara yangu ya chupa. Nilijifunza, nilienda Dar kutembea, nikakuta kakaangu anakusanya huu mzigo. Nikamuuliza, akaniambia inalipa, wapi tunaanza kuuza? Akanipeleka kwenye kiwanda cha Wahindi kipo Banda la Ngozi. Nikaenda kuomba oda ya kukusanya chupa Dodoma. Sasa hivi kwa mwezi napeleka tani, yani sio chini ya tani 90, lakini ni 190, 100. Sasa hivi kwa sababu viwanda vimekuwa vingi, ila sijawahi kushuka tani 90 kwa mwezi, sijawahi kushuka. Na huwa nasafirisha kila wiki. Kila wiki huwa nasafirisha mzigo wangu, ambao kila wiki natoa tani 20, 18. Kwa sababu chupa nauza Dar, plastiki nauza hapa hapa Dodoma. Kuna kiwanda cha Mchina huwa ananunua plastiki. Kwa hiyo plastiki nauza hapa hapa, chupa napeleka Dodoma. Ukitoa mzigo wa tani 20 ina maana unapata milioni 16. Ukitoa mzigo wa tani 20, ukiuza ni milioni 16. Na sisi huwa tunatoa mzigo kwa wiki mara moja. Na maana tunaweza kutoa mzigo tani 80 zikaenda Dar, tani 15 za plastiki zikauzwa Dodoma. Hizi plastiki kwa mwezi unaweza kupata tani 16 mpaka 17. Chupa ni nyingi kuliko plastiki. Kwa kweli mwanzoni ilimpa shida. Kwa sababu alikuwa anaona yani mimi mke wangu wa kuta makoko. Alitamani niendelee kushona kwa sababu alikuwa akiniambia yani bora kushona. Naambia kushona hakulipi. Yani kunalipa lakini sio kwa uwezo unaotaka mimi. Kwa sababu natamani niwe na maisha mazuri. Kwa hiyo kushona sitokuwa na maisha mazuri. Nitakuwa tu hela kula sitokosa. Lakini sipo nilipo. Kweli alisikitika mwanzoni sana, lakini baada ya kuona faida tunaoipata, kwa kweli biashara ikawa kwake kuliko mimi mwenye biashara. Kwa sababu yeye alikuwa analala kwenye makontena, anaondoka Dodoma usiku, anaingia Dar asubuhi. Kwa hiyo asilimia kubwa anatembea usiku kwa usiku kwenda kuuza mzigo.
Mimi kwa kweli ningeiomba serikali tutazame kwa jicho la tatu, jicho la pili tayari, lakini ningeongeza jicho la tatu, wakatambua uwepo wetu, wakatuwezesha mitaji, angalau na sisi tungepata hata viwanda vidogo vidogo Tanzania, sababu Tanzania ni ya viwanda. Tungepata viwanda vidogo vidogo na sisi wenyewe ajira ingezidi kutanuka na ingeonekana thamani zaidi ya hii biashara. Lakini tunasikitika kwamba kama serikali kidogo imetusahau, na ndio maana tunaiomba serikali iweze kutusaidia mitaji mikubwa mikubwa kidogo, na sisi tupate viwanda vidogo vidogo vya kuweza kuchakata, vya kuweza kuyayusha, maana soko kubwa linategemewa zaidi China. Wachina wenyewe wanapochukua material kwa maelezo yao wanapeleka China. Kwa hiyo serikali ingetafuta, ingetafiti namna gani wanaweza kutumia hizi malighafi zenyewe wakafungua viwanda vikubwa ili ajira zizidi kutanuka na sisi tuwezeshwe tuwe na nguvu zaidi. Kwa kweli katika biashara hii nilipata wazo kutoka kwa ndugu yangu kama alivyojieleza awali, Bi Aziza ndio alonihamasisha na ndio kwa 90% alonifanya na mimi niwe mwanamke wa nguvu. Kwa maana yeye ndo alonianzisha kunipa wazo na akanipa mtaji wake mwenyewe. Alinisaidia na nadhani kwenye 200,000 hivi mwanzo mwanzo, lakini mpaka sasa naweza kujimudu. Alhamdulillah, tumepiga hatua si haba. Biashara yangu ni taka ngumu, inahusu taka ngumu kwa maana ya kwamba chupa za maji, plastiki, maboksi. Mimi nimepiga hatua mbele zaidi kuliko mwalimu wangu, maana mimi nakusanya maboksi kama mnavyoona, huwa nakusanya karatasi zilizochakatwa, nakusanya makopo, nakusanya maviroba, chuma chakavu. Kwa hiyo nimepiga hatua. Lailoni, takataka zote taka ngumu huwa tunakusanya, mpaka mifupa huwa tunakusanya. Kwetu inategemea, kuna masoko ambayo, masoko mengi hasa ni masoko kwa Wachina Dar es Salaam ndo masoko makuu. Na hapa pia ningeomba serikali binafsi ingetutia hamasa na wao kutuanzishia viwanda Kwa sababu soko tunategemea peke yake wa China. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Wakati mwingine unaweza ukashushiwa tu bei pasi na mfumo. Kwa hiyo serikali ingetia nguvu kule, ikaweka bei elekezi kwa Wachina, ingetutia nguvu zaidi, kwa sababu wakati mwingine tunaonewa sana. Tunaonewa kwa sababu viwanda tunategemea Wachina tu, hakuna viwanda vingine ambavyo labda vinasimamiwa rasmi na serikali. Katika usafirishaji huwa tuna changamoto, hasa Dumila. Dumila kunakuwa kuna changamoto kwa sababu utaulizwa vibali, na sisi TRA hawajatupa zile leseni za kufanyia biashara, kwa sababu tunaonekana kama tunasaidia serikali katika kusafisha jiji. Kwa hiyo hatuna vitambulisho maalum vya kutuwezesha tuonekane namna gani ili tukapata wepesi. Kwa hiyo tuna changamoto ya vibali, tuna changamoto katika usafirishaji, kwa sababu kusema ile haki usafirishaji tunategemea sana malori yanayorudi empty. Yakifika Dumila yanapigwa mkono. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto, wakati mwingine madereva wanakuwa wanaogopa, kwa sababu pale lazima ulipe, lazima kuwe na nini wanasema, kuna vibali maalum vya magari kulipia pale TRA. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa kweli ajira ni kwa watu wengi, huwezi kusema ni watu wangapi. Vijana wengi wapo ambao wameamua kujiajiri wenyewe katika kukusanya kwao takataka, ndio ajira. Wamama wapo, vijana wapo, marika mbalimbali.